Samani, naomba fagio.
Okay.
Asante.
Nashukuru.
Tuma! We Tuma!
Yes, mami.
He, vipi? Leo shule uendi?
Nakwenda mama.
Sasa mbona unajizungusha zungusha tangu asubuhi hata chai hujanywa? Hujakoga, chai hujanywa. Kulikoni?
Sina kusaidia kufanya usafi.
Acha nitafanya. Kajiandae na shule.
Okay.
Mama, habari ya asubuhi.
Salama, tumeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu nimeamka salama.
Jana nilikusubiri sana. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Ndio. Hata hivyo jana nimechelewa kurudi. Baada ya kutoka kazini tu kuna mahali fulani nilipitia hivi. Sijui ulikuwa na matatizo gani?
Kulikuwa kuna matatizo yanayohitaji pesa. Na nimeongea na babako, kwa kweli kwa sasa pesa hana. Hivyo aliomba watu wazime kama 100,000 hivi, kama unayo lakini. Kisha tutaingiza kwenye kodi.
Okay. Kuhusu swala la pesa kwangu halina tatizo. Labda tu ni muda gani nikupatie hiyo pesa?
Ningezipata kwa sasa, ningeshukuru sana. Kwa maana ndani hata pesa ya kula sina. Pesa aliyotuma babako mwezi huu, yote nimeenda kumlipia dada yako. Yaani ndani kupe.
Okay, ngoja basi nikupe.
Aya, nashukuru baba.
Mami, mimi nakwenda.
Wewe, mbona chai hujanywa?
Nimeisha, nitakunywa nikirudi bwana.
Hayo mambo yenu ya umisi hayo. Haya. Masomo mema.
Okay, baadaye.
Ehe, Beni, nilikuwa nakusubiri wewe.
Ulikuwa unasubiri mimi?
Yeah.
Kuna nini?
Umepata mzigo wangu?
Okay, nimepata mzigo wako.
Okay, nijibu basi.
Unajua Tuma, nikwambie kitu. Nahitaji muda mwingi sana kuongea na wewe.
Lakini Beni, si unijibu sasa hivi.
Hapana, nimechelewa kazini. Si umeona muda umekwisha? Nitakutafuta tutaongea.
Okay, nasubiri jibu zuri kutoka kwako.
Namba. Shikamoo mzee.
Karibu.
Vipi hali zako? Vipi, nimechelewa?
Hapana, kuja kwa wakati.
Kuja kusikiza wito.
Ndio Buta, unajua mimi naona swala la wanawake hiyo basi, sababu mke wa kwanza, mke wa pili umeondoka katika mazingira ya utata kidogo. Na huyu uliokuwa naye anafunga virago naye pia anaondoka. Sasa Hii tatizo ni nini?
Ina maana baba, kumbe hilo swala ndo lonitia. Sikiza baba, mambo mengine yasikae yakakuumiza kichwa kabisa, kwa sababu hawa wanawake kama kuondoka wameondoka wao wenyewe. Hakuna mtu ambaye nimemfukuza mimi, ni wao wenyewe wameng'ang'ania kuondoka, wameondoka, wanaondoka, tunaondoka, basi wameamua kuondoka. Lakini hakuna mtu yote labda mimi nimemwambia uondoke, sikutaki, hakuna, ni wao wenyewe. Na mwanamke ukishaona mzee wangu amefikia tena kadri ya kila siku kukusumbua, anataka kuondoka, anataka kuondoka, ni kuachana naye. Sasa nadhani mimi nitafanya nini tena katika hili?
Unasikia Buto, wanawake ambao umekuwa nao wanahitaji watoto. Na hata huyu ambao umeishi naye miaka 5 afunga virago anaondoka sababu hiyo hiyo. Alafu shauri wangu kwenda kupima afya yako ya uzazi. Unakuwa mzito, sijui kwa nini.
Baba, sikia nikwambie, mimi ushauri wako nimeufanyia kazi na niko makini kuliko vile unavyofikiria. Tayari mimi nilishakwenda kuonana na dokta na tayari nilishafanya vipimo vyote. Nimeonekana mimi sina tatizo lolote. Mimi niko sawa tu. Sina tatizo la aina yoyote kuhusu swala la kizazi. Kizazi ninacho baba.
Hizo habari njema sana. Na inawezekana kwamba Mungu tu hajakupangia upate mtoto. Sasa ninachokuomba ni kwamba kaa tulia, tuzidi kumwomba Mungu akupatie mwanamke ambaye anaweza kupatia watoto.
Hilo ndo swala ambalo tumelisahau. Hilo ndo swala ambalo zuri sana ambalo tulikuwa tumeliacha baba. Lakini ninachokuomba mzee wangu, kuhusu swala la hawa wanawake usilitie sana akilini kwako. Itakunyima raha ukajua mwanangu hivi, mwanangu mimi kiukweli niko sawa na sina tatizo lolote. Kwa hiyo hawa wanawake wewe wasikuumize kichwa baba. Sawa mzee? Sawa. Kwa hiyo swala la nini ulikuwa umenitia hilo baba?
Ndio.
Basi kama ni hilo mimi mzee wangu toa shaka. Kiukweli mimi niko vizuri tu.
Ndio hilo tu na nilikuwa natoka.
Sawa, kama ulikuwa unatoka na haitakuwa vibaya basi kama tutatoka wote nikakuacha mbele ya safari. Gazeti?
Wewe ulijuaje kama anakupenda?
John, mimi nilikuwa nahisi tangu zamani. Ingawa yule mtoto hajawahi hata siku moja kuniambia kama ananipenda. Kwa sababu gani John? Yule mtoto tabia yake halali mpaka mimi nirudi. Na nikirudi sana najua kwamba mimi nitaingia tu kuoga.
Ndio.
Nikiingia bafuni naye anaingia chooni.
He?
Nikitoka naye anatoka. Sasa kuna nini hapo?
Lakini ngoja nikuulize kitu kimoja. Ni kweli unasemayo?
Sasa tena hayo. Kasheshe usiku wa jana kuamkia leo.
Kafanyaje tena?
Mimi asubuhi naamka, naangalia mlangoni hivi. Nakuta kuna bahasha. Nikasema hii bahasha kaileta nani? Kwa sababu mimi jana kwanza sikulewa.
Ndio.
Na yani nimerudi sijachoka kusema kwamba baba nimerudi na kitu nimechoka labda nimekiweka sehemu wala. Baada ya kuichukua ile bahasha naiangalia nakuta ndani kwanza kuna kadi za love. Alafu ndani ya kadi kuna picha zake. Hizo picha mwanangu noma. Shauri yako.
Utanionyesha hizo siku nyingine.
Ai wala wewe nakwambia wewe acha.
Lakini ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe ushakuzungumzia habari zozote zile za mapenzi?
John, yani sijawahi na sintowahi kumwambia. Kwa maana Kale katoto mimi nakaona kama yani kama kamdogo kangu, unajua? Kadogo, yani kadogo. Wewe sije nikwambieje. Yaani kama mdogo wangu mimi namuona. Kwa hiyo siwezi kumueleza swala lolote juu ya mapenzi.
Lakini kama vipi Beni, mpe anachokitaka. Kweli mimi nakwambia yani, vinginevyo mimi ninavyowajua watoto wa kike atakudharau huyo.
Alafu kingine sasa cha kushangaza, yule mtoto mimi nahisi labda anafungua ya bandia.
Kwa nini?
Kwa sababu hata kama anafunga mlango wangu, nikisema nitoke narudi namkuta ndani.
Ndio yale ninakwambia. Sasa subiri kesi.
Yaani John, muda mwingine, yaani muda mwingine unakuwa kwamba labda umeongea vitu za maana, muda mwingine unakuja unaharibu. Sasa wewe mtoto mdogo kama yule atanieleza nini?
Haya. Ila mimi nachokwambia ndio hivyo. Wewe mpe anachokitaka. Vinginevyo atakudharau.
Tuachane naye maswala.
Oh.
Najua umeshashindwa kunishauri sasa. Tuachane hivyo vitu kweli.
Haya.
Salama. Mbona?
Na shida na wewe.
Okay, John. Huyu anaitwa Tuma, ni kama mdogo wangu, ni mtoto wa mwenye nyumba yangu pale nyumbani.
Nashukuru kufahamu.
Hata mimi pia.
Tuma, huyu anaitwa John, ni rafiki yangu, nafanya naye kazi hapa ofisini.
Okay. Asante.
Okay, yeah, nakuja. Aha. Una shida gani?
Nimeona nikufuata nipe jibu langu.
Tuma, unajua wewe ni mtoto mdogo sana na wala hufanani na mambo unayoongea.
Beni, najua hujui maumivu yangu kwa ajili yako. Lakini kwa nini unashindwa kupokea moyo wangu na mimi nikaishi kwa raha hapa duniani Beni?
Tuma, sikia. Naomba ujitambue kuwa ni mwanafunzi. Unachotakiwa usome kwanza, kwa maana elimu ni msingi wa maisha yako. Haya mambo unataka kuyaanza si mambo mazuri. Sasa basi, mimi siwezi kuwa na wewe. Nataka nikutaarifu kitu kimoja. Ukome kurudia mambo yako ya jana usiku.
Iwe mwanzo na mwisho. Tumeelewana?
Beni, Beni. Shosti, mimi naishi hapa, kana nakufukuza.
Mimi sijamaliza ndugu yangu. Kuna kitu muhimu nitaka kukuambia toka nyumbani kwenu, nimemwogopa mamako asijakasikia Tuma.
Nini tena?
Tuma, kwa nini siku hizi hufiki shule?
Niko busy.
Hiyo bize bize gani wewe na kufanya wewe ushindwe kufika shule? Tuma, sikiza nikwambie ndugu yangu. Toka jana ameambia katika shule yetu, siku hizi kufika shule hutaki, kusoma wewe hutaki, usimuige yule, mwache afanye mambo yake peke yake, wewe soma. Usimuige, sababu kafukuza shuleni kwao, kaja kuwa katika shule yetu sisi, atakuvuga na wewe. Badilika ndugu yangu, usimuige yule. Umesikia Tuma? Wazazi wako wanahangaika Tuma kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe na si kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo usipokuwa makini utaharibu maisha yako.
Lakini Gladi, sasa nitamkwepa vipi na kati mtu ameshanizoea?
Sikiza Tuma nikwambie. Hebu fika shule asubuhi, soma. Muda wa kutoka ingia maktaba. Toka zako saa 12 tuone atakupata wapi. Tuma, umeelewa? Jaribu kumkwepa, angalia maisha yako kwa wewe. Kumbuka Tuma, vile vile mitihani wewe hujafanya na wala hujui shule tunafunga lini. Yeye mitihani kafanya? Hajafanya. Na wewe hujafanya. Unategemea nini? Ikiwa mimi na wewe tunasoma shule moja, yeye mimi na yeye shule moja. Iweje mimi nifanye mitihani? Nyie msifanye. Hamfiki shule Tuma. Badilika. Kumbuka mwanzo ulikuwa unapanda school bus. Sasa hivi unapanda nini? Daladala. Jua maisha yamebadilika. Waonee huruma wazazi wako Tuma. Wanahangaika kwa ajili ya kwako wewe. Hujui pesa unaipata vipi. Umesikia? Soma, alafu wewe na wewe ujue uchungu wa pesa unazozipata wewe. Unafikiri mzazi wako akijua ufiki shule atajisikia vizuri? Umesikia?
Sawa. Okay, bye.
Okay, bye.
Mama. Mama.
Tina. Be mama. Kuna mgeni huko.
Nimekuja jamani.
Hey kaka.
Habari.
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Ya za huko.
Ah, safi, mbona uko hivi?
Tupo.
Ah, mama yupo nadhani nimemsikia.
Ya mama umemkuta lakini ametoka kazini sasa hivi, yani amechoka, ameniambia kwamba anaenda kuoga lakini yupo.
Okay.
Kwanza kabla ya yote, unakunywa kinywaji gani?
Okay, nilete juice. Mama. Mama.
Nimekusikia mwanangu, ngoja nimalizie kuvaa na kuja.
Haya mama, nakusubiri.
Karibu.
Haya, asante.
Beni. Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama tu. Mama. Umechoka?
Yaani ndio sasa hivi narudi kutoka kazini mwanangu. Nimechoka sana.
Ah, na mama umezidi kujua overdose bwana.
Kwa nini mwanangu?
Ah, ile ofisi yako kuna muda mwingine unataka upumzike.
Hata kama ofisi ya kwangu. Unafikiri kikaa mwanangu tutakula nini hapa nyumbani?
Haya, mimi nitasema nini sasa baba?
Ehe, za huko.
Ah, Mama, kama nilivyokwisha kuambia kwenye simu, pale nyumbani kidogo kuna matatizo. Japo sio makubwa sana, lakini nafikiri baadaye anaweza akaleta matatizo makubwa.
Matatizo gani haya?
Yule baba mwenye nyumba ana mtoto wake mmoja mdogo hivi ambaye yuko form 3 wa kike. Mama, huyo mtoto ananisumbua. Yaani ananisumbua mpaka mimi nashindwa kuelewa kwa sababu gani ambayo anafanya.
Kana kusumbua?
Yeah. Anakuja usiku kila siku chumbani kwangu. Na kila nikijaribu kumweka sawa, nikamwambia kwamba haya mambo yako hivi, achana masuala haya, soma. Najitahidi sana kumshauri ili achana haya masuala. Naona hanielewi kabisa. Nafika kipindi mpaka ananitisha.
Beni, ujue ni matatizo. Unaonaje kama katika ile nyumba?
Hata mimi nilikuwa nafikiri sana kuhama, lakini bado kuna pesa nyingi sana naidai pale. Kodi ya miaka 3 niache alafu niondoke. Labda mama, mimi nilichokuja kwako, naomba kama mzazi wangu. Wewe ni mama yangu. Toka hapa nenda moja kwa moja wafuate wale wazazi wake. Ueleze matatizo ya mtoto, inawezekana akakuelewa.
Hilo mwanangu haliwezekani.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu we mtoto wa kiume na ule mtoto wa kike. Uone kama tukizungumzia hili swala litaleta matatizo.
Matatizo gani sasa?
We mtoto wa kiume nimekwambia mwanangu, unaweza kusababisha matatizo na ule ni mwanafunzi. Mimi Jumatano kuna sehemu naenda kuchukua hela.
Mama, hata kama utanipa pesa, hebu achana na masuala ya pesa. Hatuwezi kuacha pesa eti kwa sababu unanipa pesa. Pesa inatafutwa mama. Labda mimi kingine ambacho naweza nikafanya, nijaribu kuongea na yule mzee kama kutakuwa na uwezekano, amtafute mpangaji, amweke pale ili mimi anipe pesa yangu nihame.
Sawa, na hilo sio baya.
Vipi kinashangaza?
Ah, shangazi yako anaumwa. Juzi nakutafuta kwenye simu hupatikani mwanangu. Nikasema huyu mtoto vipi?
Naye yupo au?
Hapana, ameenda kwa mjomba wako.
Okay. Basi nitafanya mpango na nikamuone.
Nenda kamuone. Hapa atashinda na nani mwanangu? Mimi kutwa niko kazini.
Sasa yupo dada.
Ah, hata kama yupo nafikiri kutwa yeye akikaa kama unavyomjua shangazi yako.
Haya bwana bwana, mimi ngoja nikuache upumzike tu.
Mbona mara?
Mimi hapa kwangu mimi na nikimalizia kinywaji changu naondoka. Mimi nimekuja kwa ajili ya hilo swala tu basi.
Mimi ngoja niende nikapumzike.
Haya.
Be a good role model. Moms and dads often tell their kids to eat healthy, but don't follow the advice for themselves. Make sure you set a good example for your family. Healthy eating is a lifestyle, not
Baby. Jamani. Vipi? Mambo fresh. Karibu Besti.
Mimi nilidhani hujafika shosti.
Nafika muda kidogo. Vipi, nikuletea msosi?
Mmepika nini?
Ah, mama kapika chakula cha ukweli hicho wewe.
Niletee kinywaji chochote lakini usikose kitafunio.
Poa.
Mambo.
Safi.
Baby. Karibu. Okay.
Asante. Shosti, nimeona mtu kapita.
Unasema?
Nimeona mtu kapita, kwani ndio yeye?
Amevaaje?
Shoga yuko smart.
Itakuwa ndio yeye, maana hatuna mpangaji mwingine zaidi yake.
Kwanza niambie. Jana usiku ilikuwaje? Umefanikisha?
Nifanikishe wapi shosti? Nimejisahau mpaka amerudi ameingia ndani kwake.
Yaani wewe, mishemishe zote za barabarani nashinda mwanamume alikuwa kwenu.
Jeni, mambo hataki haraka, huyu ni wangu tu.
Anajifanya hataki. Mama Pipi namfanyia fitna amishwe kwetu.
Kwani ana mke?
Hana, na tangu ameumwa na miaka hii mitatu. Sijawahi kumuona jina mwanamke.
Kweli?
Kweli?
Sasa.
Unafikiria nini?
Ndio maana kumbe miaka 3 hujai kuingiza mwanamke.
Ndio.
Shoga wewe sio mzima kiafya.
Unamaanisha nini sasa?
Ndio nakwambia kabisa. Yaani kwanza mwili wake anaonyesha ana nguvu. Alafu hajai kuingiza mwanamke hata siku moja. Huyo sio mzima kiafya shoga yangu. Yaani kwa pale shoga. Sindikize mimi. Maana nimechoshwa na habari mpya.
Weje, uniletee chakula.
Yeah? No baby, itakuwa siku nyingine.
Jeni, kitabu changu.
Sasa kitabu cha nini huwa wakati wa kusoma?
Si unaomba utaniletea wewe.
Achana na hizo. Sasa huwa wakati wa kusoma.
Haya basi.
Poteza bwana. Bye.
Bye. Kidai.
Ehe. Tena imekuwa nzuri kukutana na wewe hapa. Maana nilikuwa napanga nikitoka hapa nije kwenu.
Kutafuta nini kwetu?
Tafuta nini eh? Kilikutuma kitu gani au kilikuwasha kinini kilichofanya utoke hapa mpaka kwa kina Tuma? Tuma Jeni anakuharibu. Na mharibu ni?
Ni kweli Tuma nimemwambia. Kwa Sababu Tuma ni mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi na wewe ni mwanafunzi. Yatupasa sisi wanafunzi tujilinde wenyewe. Umesikia? Wazazi kutulipia ada inatosha sana.
Ha? Shuleni hatufiki. Inakuhusu nini? Wewe ndo mzazi.
Inanihusu kwa sababu mimi ni mwanafunzi wenzangu. Wewe ni mwanafunzi na yeye mwanafunzi na mimi ni mwanafunzi vile vile.
Sasa ulichoenda kumwambia kama angekuona wewe una ushauri mzuri, angekuja kuniambia?
Ilikuwa ni ushauri tu, kwa hiyo yali yake kupokea ama kukataa.
Na hawezi kuupokea.
Sikia Buto, kwanza tuko tunaongea mimi na wewe. Sitaki kuniita swala la mkeo. Mimi sio mkeo, mkeo ilikuwa zamani, sio sasa.
Kwa hiyo amekuwa hayo. Tambua wewe ni mke wangu, sijakupa talaka.
Sasa kama hujatoa talaka, sina kwamba unipe talaka yangu hutaki. Basi.
Kwani mimi nimefanya nini bwana?
Hujui. Sasa kama hujui hapa umeniitia nini?
Mimi nimekuita ili tukae tuzungumze tupate mwafaka mpenzi wangu.
Hakuna muafaka hapa Buto. Muafaka hakuna. Miaka 5 kwenye ndoa hata kutema mate kidogo chefuchefu sina. Hebu niache mimi nikatafutiwa na umenzio wanaojua kutia mimba.
Mai, mimi kukuachia siwezi. Kwa sababu mimi kama kuhusu matatizo, mimi tatizo sina. Ni Mungu tu hajatupangia bado kuwa na mtoto.
Mimi sina tatizo lolote, ni Mungu tu hajatupangia. Unafikiri mimi sijui ukweli? Najua ukweli wowote, kila kitu kiko hapa Buto.
Una ukweli gani kuhusu mimi?
Ulishakaa na wanawake wangapi? Wawili ndani ya nyumba bila kupata mtoto hata wa kusingiziwa useme kwamba nina mtoto. Nipe mie talaka yangu niende nikatafute wanaume wanaojua kutia mimba.
Mimi nimekwambia talaka siwezi kutoa Mai. Nitambue.
Basi kama hutaki kutoa talaka
Sasa okay, unaenda wapi? Si nimekwambia tukae tuendelee kuzungumza.
niache Buto, nitakujazia watu sasa hivi. Umenisahau mimi ni zamani sio sasa.
Kwa maana unataka kuniambia umeamua kuondoka, sio?
Ndiyo, hebu niache. Wewe vipi?
Aha, sawa. Lakini tambua unaondoka na hutakuja kupata mwanaume kama mimi.
Siwezi kujuta. Kama utanipa mtoto, labda ukimpa mtu mtoto huko ndo nitajuta. Wewe nani?
Hii ni mara ya mwisho, ni sitakuja tena kukubembeleza.
Mwanaume kama wewe bila mtoto nitapata, wako wengi tu.
Aha, kwa hiyo umeamua eh? Basi kwa taarifa yako huwezi tena kupata mwanaume, mimi najitambua.
Kwamba
Kama mimi ni handsome na nina kizazi vile vile.
handsome bila mtoto hakuna handsome.
Wewe ndio unaona kama bila mtoto nenda.
Handsome kuliko Patrick hakuna.
Na talaka mimi sijakupa. Na ole wako siku unafunga ndoa nakuja na kuharibia. Utanijua mimi ni nani?
Sasa hivi na
Ndio nakwambia hivyo. Utanijua mimi ni nani?
Mambo.
Safi.
Tuma. Umefuata nini?
Usihofu baby, nitakuonyesha nilichofanya.
Mimi sitaki kunionyesha hicho unataka kunionyesha. Naomba utoke.
Kwa taarifa yako sitoki, nitalala humu.
Hivi nani kasema haya maneno?
Mimi nasema
Nataka nikuulize kitu tu. Hivi hiki chumba ni cha kwako au cha kwangu mimi?
hata kama sina story, tuone kama nitatoka na usinizingue. Hivi baby, kwa unapenda kutesa moyo wangu wewe?
Naomba utoke. Naomba utoke.
Nimekwambia sitoki.
Sikiliza tu kwanza. Nikwambie
Okay, niambie.
Hicho unachokitaka mimi naweza kufanya.
Ila
Una haraka sana. Na haya mambo hayataki kuwa na haraka. Na ndio maana kama unakumbuka jana asubuhi nilikwambia kwamba nahitaji muda mwingi sana kuongea na wewe. Nilikuwa nalenga swala hili hili. Sasa basi, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Saizi usiku. Naomba uende ukalale. Kesho nitakutafuta asubuhi ili tuliongelee hili swala.
Usinifanye mtoto wa kunisomesha. Walimu wanisomeshe. Wewe unisomeshe, nimeshazoea uongo wako. Sana kwamba leo sitoki mpaka unipe ninachokitaka.
Wewe mjeuri. Nakuuliza mjeuri. Sasa kwa taarifa yako, siwezi kuwa na wewe na siwezi kudili na mwanafunzi hata siku moja. Unachotakiwa usome, kwa maana elimu ni msingi wa maisha yako.
Beni, masomo yanahusiana na swala la mapenzi.
Huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Mapenzi na masomo utachanganyikiwa. Alafu kaa ukijua wewe ni mtoto mdogo sana, hustahili kabisa kuongea vitu vya kipumbavu kama hivi. Naomba utoke nje.
Mimi mtoto.
Hujui?
Umenizaa?
Toka nje.
Sitoki.
Nipe funguo yangu.
Niache. Beni nakwambia
Hebu acha funguo. Toka nje.
sitoki.
Toka nje nimekwambia.
Sitoki nakwambia.
Tuma, naomba utoke nje. Nimekwambia utoke nje.
Nimekwambia sitoki.
Subiri.
Asante mwanangu. Tina, hivi umetengeneza juisi?
Be mama. Hapana mama, matunda ni madogo yanatosha.
Ah, hebu nenda kachukue ile ukanunue matunda, sawa?
Sawa.
Na. Asante. Beni, karibu mwanangu.
Asante.
Karibu mwanangu. Marhaba. Ujambo?
Sio.
Marhaba. Karibuni.
Imekuwa ghafla naona mama.
Na mimi nashangaa mwanangu, maana umenijia na mgeni bila hata taarifa.
Amna mama, usijali, ni vitu vya kawaida tu katika maisha.
Sawa.
Joy. Huyu ni mamangu. Mamangu mzazi kabisa.
Nashukuru kufahamu.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Mama huyu anaitwa Joy. Kama unakumbuka kuna siku moja nilikwambia kwamba nitakuja kumtambulisha na mchumba nitakuja kumtambulisha. Kwa hiyo ingawa siku yenyewe rasmi bado haijafikia, lakini kwa bahati mbaya mwenzangu kidogo anasafiri, anaenda kufanya kazi mkoani. Baada ya kufanya kazi hapa anasafirishwa na kwenda kufanya kazi mkoani. Kwa hiyo nimeona kwamba kabla hajasafiri kuna umuhimu wa kumleta kuja kumtambulisha.
Sawa Beni, lakini haya mambo kwa nini usifanye bado, yani mapema? Naona kama umenifanyia eh?
No, nisikie mama. Mama hivyo yani sikusumbue. Sisi wenyewe tumezoeana, tunajuana. Na hata hivyo yeye ndo ambaye ameniambia basi mimi nataka nisafiri kwa sababu kesho saa 12 huwa wanaondoka. Sasa ameniambia siwezi kuondoka bila kumuona mama. Nikamwambia hata hivyo mama nilimwambia lakini bado hajajipanga. Nikasema haina haja ya kujipanga, nipeleke tu nikamwona alafu tutapanga siku nyingine.
Tina, njoo mara moja.
Kwa hiyo
Hebu msikilize mgeni anakunywa kinywaji gani.
Jambo.
Karibuni.
Asante.
Unakunywa kinywaji gani?
Mi maji tu.
Wewe agiza unachokitaka.
Mi nataka maji tu.
Na
Mimi basi. Mimi nikihitaji nitaenda kuchukua tu mwenyewe. Kwa hiyo mama, hilo wala lisikutie mashaka. Ya, nadhani tutalikamilisha. Nafikiri tutapanga siku rasmi ambayo tunaweza tukaipanga watu wakaja na tukafanya kama wanavyotaka.
Mimi sina neno mwanangu, ila ningependa kuwashauri kwamba ngeenda kupima kila mtu ajue afya yake, halafu muoane. Au unasemaje Beni?
Hilo kila mtu wazuri wanakuwa wanalifikiria sana. Sio mimi, hata mwenzangu pia wanafikiria hayo.
Nimefurahi sana kama mna mawazo kama niliokuwa nayo mimi, nimefurahi sana wanangu.
Na hata hivyo ni wa desturi yetu kwa kila baada ya miezi mitatu huwa tunapima. Tumeanza kupima, tunaanza kucheki damu kwa kila baada ya miezi mitatu watacheki. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu katika maisha yetu.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Jisikie kama uko nyumbani.
Sijali.
Sawa. Hata kama siku Beni atakuwa hayupo hapa, wewe ukipita huko unaweza ukanipitia. Sawa mwanangu?
Usijali mama, utanichoka tu.
Hapa kwenu bwana. Hapa ni kwenu. Chochote unachotaka kufanya unafanya. Kwa kama hivyo unavyomwona mamangu mimi kijana. Alafu isitoshe niko peke yangu.
Ndio maana unaringa.
Nampenda sana mwanangu. Nampenda sana yani, hakuna kitu kingine ninachokipenda kama Beni. Nampenda sana.
Nafikiri nimekuongezea mtoto mwingine wa pili sasa.
Nimefurahi sana.
Maana ulikuwa unataka mtoto wa kike. Oh, wa kike. Haya ndio huyu sasa.
Nimefurahi sana mwanangu.
Labda mama nadhani kwa sababu mwenzangu kesho anasafiri. Tumepita tu kama dharura na kwa sababu ya madai tuje imekuwa vizuri. Nafikiri ningejaribu kumtoa tena tukafanya maandalizi kwa sababu yeye kesho saa 12 wanatoka.
Sawa. Karibu sana mwanangu.
Usijali mama. Nikirudi safari yangu nitakuja kukuona.
Karibu sana.
Mimi nasema karibu sana, hapa ni kwako. Haya mama, ngoja tuache bwana.
Haya. Tina! Tina! Njoo toe vyombo hivi.
Tuma. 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 Zimefikaje humu ndani? Makumi. Tuma. We Tuma. Tuma.
Mambo
Salama.
za tangu siku ile.
Safi.
Unataka kuniambia umeisahau?
Unajua hata mimi wakati naingia najaribu kuvuta picha nilishaye kukuona wapi.
Lakini mpaka sasa sijapata jibu. Unaweza kunikumbusha?
Tuma jambo.
Okay. Wewe ndo ambaye tulikutana pale nyumbani siku moja eh?
Ya, ndo mimi.
Aha, safi. Lakini nadhani imekuwa vizuri sana kukutana nayo wakati mgumu kama huu. Labda naweza kuuliza swali?
Ya, uliza.
Tuma unamhitaji? Salama. Labda naweza kupata Sprite? Naomba. Tuma ni nani yako?
Tuma rafiki yangu sana tena sana. Siri yake yangu yangu yake.
Okay, imekuwa vizuri sana. Sasa basi, mimi naomba nikueleze kitu. Asante. Naomba nikueleze kitu kama itawezekana. Naomba umwambie Tuma aache upumbavu wake.
Upumbavu gani?
Tuma ananisumbua sana usiku. Anakuja mpaka chumbani kwangu.
Sasa ndo upumbavu. Ha?
Yaani unaona anachokifanya yuko sahihi kabisa.
Kama mtu anakupenda fanyeje?
Sikia nikwambie kitu. Tuma ni mtoto mdogo sana. Na wala hastahili kabisa kufanya kitu anachokifanya. Yaani kama kutakuwa na uwezekano, naomba ukae naye chini, uongee naye, aache kabisa upumbavu. Anachotakiwa asome.
Ngoja nikwambie kitu kakaangu. Udogo wa Tuma anapaswa kujua mama yake na baba yake. Wewe kuhusu nini? Kama mtu anakuja hadi chumbani kwako, si mtu anachokitaka, unalemba nini sasa?
Mimi siwezi. Siwezi kabisa.
Tena ngoja nikwambie kitu. Tuma anakupenda sana. Hasikii wala haambiwi. Hata mimi kasha kuniambia kwamba anakupenda. Yes darling.
Hello baby. Shafika mimi hapa.
Ah, upo nje?
Soka twende, unasema nikupeleke. Nishakwambia toka jana.
Okay, nakuja sasa hivi. Wewe bwana, sikiza nikwambie kitu. Kama mtu anakupenda mpe anachokitaka. Mimi sioni sababu ya kulemba. Unalemba nini sasa? Mpe anachokitaka, habari ndio hiyo.
Oga bwana, piga mbizi mpaka kule kwenye maji mengi. Siku nyingine amlete sehemu za starehe namna hii. Mimi naleta sehemu mnaleta mchezo. Haya, oga vizuri. Na namna hiyo. Endelea, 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 endelea. Wewe unaoga dakika 0. Zama tena bana. Maji sasa mimi nitaumwa usimwage maji huko. Huyu anaweza lakini wewe hamna kitu kabisa wewe. Inabidi ndio nakufulia taratibu taratibu sana. Kumbe inabidi ndio nakupeleka bichi kila siku. Sasa kumbe sasa nikupeleka Ulaya utaleta aibu namna hii. Haya, nenda. Piga pale, piga mbizi pale, piga mbizi pale. Mimi nitaumwa. Piga mbizi, piga mbizi pale. Namna hiyo mtoto. Mtoto mzuri unakuwa mshamba bwana. Changamka bwana. Piga mbizi, piga mbizi. Namna hiyo. Wewe unawahi kuondoka kurudi bwana. Rudia tena bwana, piga mbizi. Mwenzio anazama muda mrefu unaleta mchezo. Piga mbizi mpaka pale.
Njoo basi tupige wote.
Bwana ukileta mchezo ndakuwa sikufundishi gari. Oga pale.
Shemeji, mbona hivyo?
Oga pale bwana. Haya, changamka. Namna hiyo bwana. Usilete mchezo hapa. Toto mzuri unaoga. Piga mbizi, piga mbizi, piga mbizi. Namna hiyo. Usilete mchezo hapa. Amewahi kutoka, rudia tena mara ya mwisho. Piga mbizi, piga mbizi mara ya mwisho. Piga mbizi, piga mbizi. Namna hiyo. Safi sana. Lakini muoge maana nataka nina mpango wa kuwapeleka Ulaya. Sasa mkianza mchezo kunitia, hii ni interview ndogo ndogo tu ya huku Tanzania kwanza, tutaangalia mbele huko ya Afrika Kusini, mkiweza tutakwenda Ulaya. Namna hiyo. Wewe piga mbizi. Sasa si mtaka kuoga, mlifikiri bafuni na wapeleka bafuni? Mimi siogi, mimi nishaoga nyumbani.
Hapo shemeji wewe.
2, 3. Namna hiyo. Huyu anawahi, huyu wa kwangu hamna kitu kabisa. Huyu shemeji anajitahidi huyu. Okay, wewe utakwenda South Africa. Lazima nikupeleke South Africa kufanya interview ya mwisho, ya pili Madrid, Hispania. Haya, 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 tayari muda umeisha, jioni, giza imeshaingia. Basi msingane kwenye maji kama vyura bwana, usiku ushaingia huu. Twende bwana, mkare mchemsho, niwarudishe nyumbani kwa baba zenu. Maana baba zenu wataleta matatizo. Twende, twende, twende mama. Okay.
Chakula cha leo kizuri mama.
Kwa kuwa unapenda maharage.
Maana tena mambo ya Tanzania.
Tuma. Leo asubuhi nimeingia chumbani kwako. Nikazikuta picha za Beni kitandani kwako. Zimefikaje?
Nilikuwa natafuta kama umeshika wewe.
Au mmeanza uhusiano?
Hapana mama.
Kumbe.
Unamkumbuka unampiga picha yule? Nani yule? Yule siku mpaka tukapita tukamkuta anapiga da fulani hivi. Wanakaa nyumba tatu hapo.
Nani? Simjui huyo nani?
Mama bwana, nani huyu? Oh, mkumbuki na wewe?
Nani Tuma simjui.
Okay, Baba Peter. Aliniachia namba yake yule nimpe. Nimetafuta.
Haya. Tuma mwanangu. Tuachane na hayo. Leo asubuhi nimeongea na babako. Kwa kweli mwanangu, hali ya maisha ni ngumu. Unachotakiwa usome kwa bidii ili uje tusaidie baadaye. Umenielewa mwanangu? Basi unaona hali imebadilika sasa hivi. Tulikuwa tunaishi kama familia tu humu ndani. Mpaka sasa tunafikia kupangisha. Ina maana hali imebadilika, imekuwa ngumu. Tunakutegemea sana sana na sana. Usome mwanangu. Umenielewa Tuma?
Sawa mama. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Haya, kula haraka haraka tena muda ushafika.
Haya.
Mami, Tuma.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu tupo huku.
Asante.
Jeni. Karibu mwanangu.
Karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marhaba, karibu mai.
I'm okay mama.
Ushakula?
Chakula nyumbani.
Karibu.
Ngoja ni kula utakufa.
Tuma.
Tuma nini mama?
Mimi niko jikoni.
Sawa mama.
Wewe shosti, fanya haraka tuondoke. Mbona unalemba?
Shoga usijali. Kwa tunakwenda wapi leo?
Kusikwenda tunakupanga huko huko.
Niambie tunakwenda na nani? Zopa, Damasi au Lini?
Acha nivume tuna leo na wachati wapi shoga yangu. Mmoja nimelala naye hoteli hivyo, mmoja nimekuletea wewe.
Uko juu wewe.
Fanya haraka basi twende.
Okay, tuelewane, mtanirudisha.
Tutarudisha mpaka getini. Shoga yangu.
Kazi nakuja hapo. Nitavaa nguo gani?
Shoga yangu nataka uvae nguo kwa tuki.
Eti
Kiasi ya kwamba
Mtoto ni shine.
Au tena nikakuchagulia.